Mtazamaji wangu, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo zaidi ya watu watano wameaga dunia huku wengine wakipata majeraha baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani eneo la Manyani leo alfajiri. Ajali ilihusisha basi la kampuni ya Dreamline lilokuwa likielekea Mombasa na lori la mizigo lilokuwa likielekea Nairobi. Mwanahabari wetu Batmo Kasau anatujuza zaidi.
Matumaini ya baadhi ya abiria wa basi hili kukamilisha safari yao kama walivyotarajia yalikatika ghafla baada ya basi lao kugongana na lori lililokuwa likitoka upande wa pili eneo hili la Manyani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa.
Tumepata watu 36 ambao tumeweza kuwapokea tangu asubuhi na kuwatibu. Wanne, kando na wale 36, wanne waliweza kufika wakiwa wameaga.
Kwa mujibu wa polisi na walioshuhudia ajali, dereva wa basi hilo la Dreamline lililokuwa linaelekea Mombasa alikuwa anajaribu kulipita gari lingine kabla ya kugongana na lori lililokuwa linatoka upande wa pili.
Watu wengine ikabidi wamekuja wametolewa, na wengine walikuwa wamezidiwa hadi walikuwa hawezi toka.
Mi niliumia mguu kwa sababu nilikuwa nang'ang'ana kutoa mtoto.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi. Kwenye ajali nyingine katika barabara ya Kisumu kuelekea Busia, mhudumu wa bodaboda amefariki baada ya kugongwa na trela iliyokuwa inatoka Nairobi. Iliwabidi polisi kuingilia kati kudhibiti hali kutokana na msongamano mkubwa uliosababishwa na ajali hiyo. Madereva wametakiwa kuwa waangalifu haswa msimu huu wa sherehe ambapo Wakenya wengi husafiri kuelekea mashambani. Batmo Kasau, NTV.